Sending money back home or to your extended family is such a common African practice that I absolutely hate. I saw my dad doing it, and I don't even know any of my extended family. I saw him doing it with his brothers, with his sisters, with his grandparents, parents, like everyone in the family. As long as you have a job, they expect you to share that money accordingly. And that is just something I will not be participating in. I already knew I would never participate in this. Like, how do you come and tell me, oh, my kids are starving? Yeah, they're starving because you're lazy. Get off your ass, get a job, and feed your kids. And also, there's this one like extended family member of ours. And she used to ask my dad for money, and she texted me and she asks me for money. You've been asking my dad for money since before I was born. I was born, I was raised, I grew up. Now you're asking me for money. You lazy son of a bitch. I am not feeding your habits. I'm not clearly you're too lazy to be alive. I will let you starve. The
Huyu ni mchekeshaji, content creator, model kutoka nchini Kenya, Elsa Majimbo, ambaye kwa sasa anaishi nchini Marekani. Hapa anazungumzia kuhusiana na namna anavyokerwa na tabia ya ndugu kuwa tegemezi kwa watu wengine, kuombaomba pesa. Amesema amekuwa akiona hii sana kwa baba yake, shangazi, mjomba, nani wanakuwa wanamuombaomba sana pesa, na anasema hii kitu hawezi fanya yeye kwa sababu anaamini kwamba wale wanaoomba wanaweza wakafanya kazi, waache uvivu. Hii ni tabia ambayo inamkera sana. Sasa hii hapa ni video ambayo imekwenda viral sana kutokana na kauli yake hii, na watu wana mitazamo tofauti. Hata hapa kwenye TikTok ambako ameshare, watu wana mitazamo tofauti pia. Kwa mfano huyu hapa anasema, talking from a place of privilege and she's not even rich if not for TikTok. This is very unattractive, people do the most. Life will humble you. Kwa hiyo hajapenda hiki anachosema kwamba hata sio tajiri na kwamba hiki ambacho anakisema hakivutii kwa watu, kwamba maisha yatamnyenyekeza. Mwingine anasema nisingemaliza shule au kwenda chuo kikuu kama familia yangu, ndugu zangu wangefikiria hivi. Kuangalia hii inanifanya nijifikirie tofauti kabisa. Huyu naye pia hajamsupport. Mwingine anasema sisi wa Afrika hatutaacha kusaidiana. Keep your money, love, but as for me, I'm sharing my blessings. Kwamba mimi nina share blessings zangu. Elsa amemjibu anasema, I help people who need it, not people who call themselves family. That's not what family is. Look out for your kids, mom and dad. Kwa hiyo hapa anasema kwamba anasaidia watu lakini sio wale wanaojiita familia, kwamba waangalie watoto wako, mama yako na baba peke yake. Mwingine anasema, I'll be judging, but if I have money, I know I'ma be sending my sisters and mom, dad money too. Atawatumia ndugu zake, sasa wazazi wake. Elsa amejibu, this is understandable. I'm talking about the cousin's baby mama's niece. Mwingine anasema, when you're blessed, don't call the less fortunate lazy. Kwamba unapokuwa umebarikiwa usiite watu ambao hawana pesa ama hawajajaliwa kwamba ni wavivu. Elsa akamjibu, Africa was taken advantage of. Some people do need help. But asking for money for my dad, to me, I do consider that laziness because they did have opportunity, multiple. Kwa anaeleza kwamba hawa ndugu wanaombaomba walikuwa wanamuomba pesa babake, walikuwa na nafasi pia kuweza kutengeneza pesa. I'm sorry I'll be sending cause I also benefited from my uncles abroad. I selflessly helped my mom when I lost my dad. It's all about creating boundaries. You most likely grew up with rich parents. Kwa hiyo ukiangalia hapa wengi kiukweli hawajakubaliana na hilo kwamba hawezi acha kusaidia ndugu zako pale ambapo umejaliwa chochote, au sio? Ni kama asilimia 98 ya watu hawajamsupport Elsa Majimbo. Nikuulize wewe, vipi? Unahisi alichokisema kina make sense? Niambie katika sehemu ya comment.
Get in the know, come on and get the